Kila baada ya dakika 8 ni lazima mtu mmoja anaibiwa simu ndani ya jiji la London. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya BBC, idhaa ya huko kwao. Sio idhaa ya huku kwetu ya Kiswahili, hapana, idhaa ya huko kwao. Kwa nini hii habari hujaipata kwenye idhaa ya huku kwetu ya Kiswahili? Kazi kubwa ya idhaa za Kiswahili zote duniani, nyingine ziko Marekani, nyingine ziko Ulaya, nyingine ziko mpaka Asia, ni kukuprogram wewe usijue thamani ya nchi yako. Yaani hizi redio zinazotupa habari kuhusu nchi yetu sisi Tanzania, lakini hizo redio hazikai Tanzania au hazina mizizi Tanzania. Kazi yake kubwa ni kukuambia kwamba Tanzania ni maskini, Tanzania ni nchi sio salama, Tanzania haina demokrasia, Tanzania ni ya kusaidiwa, kutafuta wawekezaji wawe wawekeze. Ndio kazi yake, hakuna kingine. Alafu wakiwa wanakuambia hayo maneno, wanakuja wao kuvuna vile vitu ambavyo wamekuambia usivivune wewe. Ni kidogo tu nimekupa. Sasa juzi ndani ya nchi ya Uingereza kuna tukio kubwa sana lilifanyika ndani ya nchi hiyo. Ilikuwa ni msako mkali nchi nzima ku crack down magenge ya wizi wa simu katika nchi ya Uingereza. Maana hiyo ndiyo kazi maarufu ya vijana katika majiji yote ya Uingereza. Kwa nini ndiyo kazi maarufu kwa vijana wa Uingereza sasa hivi? Kwa sababu inawapa fedha nyingi sana. Kwa wastani mtu anaweza akaingiza kuanzia paundi 300 mpaka paundi 500 kwa siku kwa wizi wa simu. Sio maneno yangu, haya maneno nimeokota kwenye vyanzo vya habari vya Waingereza. Hizo simu wanazozikwapua kwa kutumia pikipiki na baiskeli zinauzwa kwa masoko ya Afrika, Hong Kong na China. Hizo simu zikishaibwa hapo Uingereza haziwezi kutumika Uingereza kwa sababu phone operators, yani makampuni ya simu yanazizima zile simu, haziwezi kutumika pale Uingereza. Kwa mfano nilikuwa natumia simu labda ni ya, kwenye line kulikuwa na Vodacom, sijui Yasi, sijui nini, unajua makampuni. Kwa hiyo nikiripoti kwa wale watu bana nimeibiwa simu yangu, wale watu wanaweza kui block ile simu, haiwezi kutumika ndani ya nchi husika. Lakini sasa ile simu ikitoka pale Uingereza katika mataifa mengine inaweza ikatumika. Ndiyo maana wengi wetu tunaoishi Dar es Salaam au hata huku mitandaoni, matangazo ya iPhone 16, iPhone 17 used ni tayari yameshaanza kumiminika mitandaoni. Ukiwa unataka iPhone 17 original used tunayo, iPhone 16 original tunayo, sijui Samsung ya milioni 7 used tunayo. Hayo matangazo tunayo mengi sana. Chanzo kikubwa cha hizo simu ni Uingereza. Kuna wale ndugu zangu watakuja wataniambia wezi wa hizo simu sio Waingereza, ni wahamiaji. Najua mtaniambia hivyo. Ni kitu gani nataka kukuambia hapa? Hata kama mabosi wa kununua hizo simu zinazoibiwa Uingereza sio Waingereza, lakini wanaotekeleza uhalifu huo mdogo mdogo ni Waingereza. Walidanganywa kwenye mitaala yao wapambane wacheze mpira ndio kazi inaweza ikakusaidia maisha, badala ya kuambiwa wasomee uinjinia au daktari. Nchi yao ina promote mpira. Ukienda Marekani wana promote sijui ngumi, sijui football, sijui, yani kuna vitu hivi ambavyo Western countries wametengeneza mazingira watoto wao waviwazi kuliko maisha halisi. Unajua kuna siri nawapa, mwenye ubongo mkubwa anaweza akanielewa. Kwa nini China ina wataalamu wengi kuliko wanamichezo wengi? Hakuna taifa linalojengwa kwa wanamichezo wewe. Michezo ni baada ya shibe. Sasa magharibi wamepromote vijana wao kuwaza michezo na burudani kwa sababu ndiyo njia ya kumfanya kijana aishi maisha ya ndoto zake. Sasa kijana anaposhindwa kufikia lile lengo lake la kucheza mpira wa miguu au kucheza ngumi, sijui kucheza sijui muziki, inabidi awe chokoraa, aibe, apate ule utajiri wa haraka, kwa sababu kila Mtanzania akitaka kuwa Diamond, akishindwa kuwa Diamond atabadilisha jinsia sasa ili aishi maisha ya ndoto zake. Ni kitu gani nataka kusema? Mfumo wa maisha wa Waingereza kutengeneza vijana wao kuwa wezi wa ajabu ni umeanzwa kwenye mfumo wao wa elimu. Kijana yuko shuleni anawaza acheze mpira akalipwe kama Cole Palmer, sijui Cole Palmer, kwa sababu anaona injinia wa Uingereza apati hela nyingi kama Cole Palmer.
Nenda China, hawana huo ujinga. Ukienda Marekani kila mtu anataka awe Jay-Z ili apate pesa nyingi, kwa sababu daktari wa Marekani halipwi hela nyingi kama Jay-Z. China huo ujinga hakuna. Kwa hiyo wale mnaotegemea kwamba zile idhaa za Kiswahili zitakwambia uhalisia wa maisha ya hizo nchi ambazo zinatupa taarifa ya hali ya nchi zetu, hawezi kukuambia kitu kama hichi. Wale ambao mnaweza mkaongea na Kikeke, hebu ongeeni na Kikeke. Kikeke sikatoka London juzi, Salim Kikeke atupe picha ya London, maisha yakoje. Hakuna sehemu nyepesi ya kufanya kazi kama hizi idhaa za Kiswahili, kwa sababu hutafuti habari, wewe unapewa skripti unaigeuza kwa lugha ya kwenu. Yaani skripti ya kina Kikeke au wa BBC wale sijui wa Deutsche Welle akina nani wale sijui VOA, wanatengeneza wazungu kwa kizungu, halafu wanawapa sasa akina Kikeke wabadilishe kwa Kiswahili waongee, kwa sababu wakina Kikeke si Waswahili, wana ile lafudhi ya Kiswahili ndio itatuingia vizuri. Kazi yao kutuambia democracy, wakati democracy ndio inatengeneza mapickpocket pale London. Watanzania, we gotta find a way to kill this democracy. Takuwa nawakumbusha kila kitu. Democracy ndio inaiua Uingereza. Democracy ndio inaizika Marekani. Tujikumbushe yule dada yetu aliyetuambia kwamba Marekani ni peponi. Pepo ya Marekani ndio hii hapa, iangalieni tena.
Watanzania siwafichi, nawaambieni hapa kwenye social media. Sharifa, nimetembea, nimekwenda nchi mbalimbali na pasipoti zangu zimegandishwa, ziko tatu na zinajionyesha mihuri kibao ya nchi tofauti, na nimepigwa madeportation kadhaa, lakini asikudanganyeni mtu yoyote. Marekani is the best country in the world. Ukitoka Marekani mbinguni ya pili, ombeni visa, msisikie lolote. Sijui Marekani maisha magumu, inategemea na wewe huna nyota. Marekani inachukua nyota, Marekani inachukua vipaji, inachukua mtu mwenye blessing. Unaweza kusurvive hapa na ukaishi na ukaona better life kuliko kwenu miburani. Fanya masihara, usiyafananize maisha ya Marekani na Uingereza, usiyafananishe maisha ya Marekani na Belgium. Watu wanasutana huko, watu wanachukuliana waume huko, watu wanatoleana kwenye aibu tupu. Lakini Marekani watu wako busy, wanatafuta dola, dinero, motherfucking kansaro. Kila mtu uko busy hapo. Ukimpigia mtu simu, oya niko airport, mtu anakuzimia simu. Yaani kwamba iko busy, usimsumbue. Ukija kwenye nyumba ya mtu kucha moto utakiona. Nimecheka out of the pose. Wa Tanzania, asikudanganyeni mtu, Marekani is the best. Nyinyi mkitaka kunielewa ni kuonesheni pasipoti langu lilivyo kama kitabu cha yellow page. Mapasipoti yana expire na yaunganisha tu, na yaunganisha tu. Nishatembea nchi kibao, nishaona mazingira, nishaishi baadhi ya nchi kuona yale mazingira yalivyo. Lakini Marekani bwana, hakuna mtu atakayeniambia chochote nikamuelewa au utaniambia kitu. Yani hapa Trump mimi simuelewi, simuelewi anaongea nini. Yaani hiyo nikisikia kavimba mishipa nasema ya Rabbi ipasuke ili tujue moja anakuja nani tena anasema basi. Huku yani Marekani mtu uje umtoe Marekani ni sawa umeenda kumtoa peponi wa Tanzania. Kama mtu mtoe peponi umwambie bwana tumekuleta huku by mistake, tunakutakiwa tukupeleke motoni. Mimi leo nje nitoe kwenye ndege nirudishwe Tanzania. Jamani si nitakufa angani. Jamani si nitakufa angani wa Tanzania. Jamani sijui wa Tanzania mnanielewa. Jamani naomba tu mnielewe wa Tanzania wenzangu. Mimi nimekolea nazi Marekani. Jamani wa Tanzania wenzangu naomba tu mnielewe. Mnielewe tu palipofikia, naomba tuelewane. Jamani Marekani is the best country in the world. Tuko free. Hata ukivua nguo nje mtu anakuambia, kila mtu ana mind her own business. Hakuna mtu anaye mind your fucking business. Huku ni raha tu, nakwambia kuzuri, upate kazi. Na sasa hivi kwa sababu watu wote wanakimbia, wanaogopa hayo mambo yaliyotokea, heka heka za deportation. Sasa hivi makazi kibao kama New York. Sisi kazini kwetu sasa hivi ndugu yangu, leo naletewa mwanamume nje nifanye naye kazi. Yani naletewa mwanaume kwa sababu niko peke yangu, kama nilivyowa taarifu bosi kaenda zake, kaenda kasafiri. Kwa hiyo juka halina mtu, niko mimi naletewa na kijana je nikae naye pale mpaka bosi arudi, kwa sababu peke yangu wanaogopa mara sija katokea mtu na bunduki ikawa shughuli. Mimi nilivyokuwa Tanzania jamani, nafanya kazi nalipwa 200,000 kwa mwezi. Tunarogana, kila mtu anataka cheo. Tunarogana marogaji na kwambia lakini huku hata utamroga nani muda huo unao.
Watanzania, dunia ya sasa hakuna wa kutuongopea. Kuna silaha mbili kuu kabisa ambazo zinatumika kutupumbaza na kutuibia: demokrasi na dini.
Yaani kuna vitu naonyeshwa sio katika ulimwengu wa kusadikika wazi kabisa. Unajiuliza kama Yesu anahubiriwa sana Marekani na hali ya Marekani ndio hii, na kwa kina CCP Yesu anahubiriwa kwa mbali sana. Unajua kuna kitu kimoja nataka niwaambie ndugu zanguni. Mwanadamu anatembea huku kichwani mwake akiwa anawaza riziki inapatikana wapi? Mwanadamu akishaipata riziki ndio Yesu anakuja. Sasa Wamarekani wao Yesu kwanza ndio riziki. Hicho kitu hakipo. Hata huyo Mungu mwenyewe aliumba riziki kwanza ndio akamuumba mwanadamu. So tuache kubakwa akili zetu na huyu Yesu wa michongo michongo, huku watu wakichukua mali zetu. Dini zilikuja zikakuta mali zetu. Dini ni silaha ya kutuibia. Amkeni wa Tanzania. Tunahitaji kutawala rasilimali zetu, tugawane kwa upendo wenyewe. Tuelimike, tusiwe wasomi.